Na tuelekee kaunti ya Busia ambapo kufuatia utata wa sukari hatari kuendelea kuuzwa humu nchini, baadhi ya wenyeji kaunti hiyo wameitaka serikali kuchunguza pia baadhi ya viwanda vya sukari eneo la magharibi ambavyo huenda vinapakia sukari kutoka mataifa ya nje na kuhatarisha maisha ya wenyeji. Robert Malala ni mwanahabari wetu kaunti ya Busia na anaeleza zaidi.
Ni juma la pili sasa baada ya taarifa kuhusu sukari iliyo na sumu kusambazwa katika maduka hapa nchini kugonga vichwa vya habari na kuendelea kuhatarisha maisha ya Wakenya. Baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia wameelezea kuhofia kuwa huenda sio sukari hiyo pekee, bali na hali ambayo inaendelezwa na baadhi ya viwanda vya kusaga miwa eneo la magharibi ambavyo havina miwa ya kutosha na sasa vinanunua sukari ambayo sio salama kutoka Brazil na kuuza katika soko la hapa nchini.
Hii sukari ambayo imeingia Kenya na iko na sumu ni sukari mbaya sana. Tumeshangaa sisi kama wakulima wa miwa, na saa hizi tunang'ang'ana kutoa miwa ya kwamba hizi sukari imepatikana katika shelves, katika market inauzwa. Ukiangalia kama huku Western mahali miwa inatoka mingi, kampuni zetu zinang'ang'ana kutoa miwa. La kushangaza ni kwamba bado watu wanafanya ufisadi mkuu katika sekta ya miwa.
We don't know what will be the outcome, because when you look at it, look at the color, it's brownish, because this is something that does not come through the right way and it's not passing through the right channel.
Wakiongozwa na mkurugenzi wa muungano wa wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia chini ya mwavuli wa Boko Lampard Ogochi, wamedai kuwa zaidi ya tani milioni 3 za sukari zimeingizwa hapa nchini kimagendo na kuendelea kuuzwa, hali ambayo huenda ikahatarisha maisha ya wenyeji.
Sijui ni kwa nini serikali haiwezi kustopisha hii repackaging, na inajua vizuri zile kampuni ambazo zinatumika kufanya hii repackaging. Ka sukari zaidi ya tani milioni 3 imeingizwa nchi hii kutoka Brazil. Mumias saizi haisiagi miwa, saizi wanafanya purely repackaging of toxic sugar ambayo imetoka Brazil. Huyu ndugu yetu ambayo ni Sarai kutoka Uganda ambaye amekuja na kuchukua kuendesha Mumias, sisi kama wakulima tulienda kotini na tukapinga vikali sana kotini ya kwamba hafai kupewa Mumias kwa sababu alikuwa amebid na 5 billion. Tulikuwa tunataka ule mtu alikuwa amebid na 36 billion apewe, kwa sababu tulijua hana capacity.
This sugar is brought through panya routes, rebagged into Kenyan manufacturing company bags like Mumias, Sony, among other companies. Then at the end of the day, we are told that it's Kenyan product. When the real things, they are, in the real sense, they are from Uganda.
Kwa sasa wanahofia kuwa huenda sukari hiyo ikalete maafa kwa Wakenya iwapo haitadhibitiwa kwa wakati, huku wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati.
Mimi ningeomba serikali ikaweza sana kutilia hili jambo, kwa sababu huenda hili jambo la sukari wasipolitilia mkazo, huenda pia likawa ni kama lile la Shakahola ambalo limeletea majanga la watu wengi sana, kafanya watu wengi wakapoteza maisha. Na hili pia kupitia hii sukari ambayo iko na sumu pia inaweza changia watu pia kufa.
Unajua, serikali isipoamuka mapema na kuokoa hii hali, tutashtukia tukipata maiti mingi ikibebwa bila mwisho kama ile tunaona Mombasa kule Shakahola.
Aidha, wametishia kuandamana iwapo malalamishi yao yatapuuzwa.
Ukisema sukari imepotea na unatuletea ile ambayo iko na mercury, Wakenya wakufe, tukiandamana sio ni sawa?
Sisi hali ikiendelea hivi, kama wakulima tutajimobilize kwenda kwa street na kuandamana na kupinga sukari ambayo ni sukari ambayo iko na sumu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na tukisonga mbele.